Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa waamini parokia hii ya Mtakatifu Kizito pamoja na waamini wengine, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Tunachukua wiki mbili za neema kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kuimarika zaidi katika imani yetu ya Kikristo, imani yetu ya Kikatoliki. Kuna changamoto mbalimbali kipindi hiki, watu kupeperushwa kama upepo. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili hizi wiki mbili ziweze kutusaidia kuimarika zaidi katika imani yetu ya Kikatoliki. Kiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Imani ya Kikristo, imani ya Kikatoliki. Pengine labda wanaweza kawepo wachache ambao walijiunga na imani Katoliki kutoka katika madhehebu mengine. Na mtu anapobatizwa katika imani ya Kikristo, mtu anapobatizwa katika imani ya Kikristo na hasa katika kanisa letu la Katoliki, basi tunaamini kwamba mtu huyo ataendelea kuishi imani yake ya Kikatoliki. Kwa kweli kimsingi ndio hiyo matazamio yetu sisi kwamba unakuwa Mkatoliki na utaishi Ukatoliki wako maisha yako yote, na si vinginevyo. Ikiwa ni tofauti, tutakuwa tunasikitika kwamba huyu amebatizwa katika imani yetu ya Kikristo, imani ya Kikatoliki, na baadaye anatuacha, au kama sio kutuacha, anakuwa na imani ambayo inayumbishwa yumbishwa. Ni katika mtazamo huo paroko pamoja na uongozi wa parokia wakaona afadhali kuwepo na wiki mbili za neema, yaani kujaribu kuwasaidia waamini waendelee kuyafahamu vizuri kwa kina mafundisho ya Kanisa Katoliki. Na ndiyo maana nimekuja hapa ili kuzindua wiki hizo mbili za neema. Watakuja watu mbalimbali ambao wamebobea katika masuala mbalimbali ya imani ya Kikatoliki katika hizo wiki mbili, na kila mmoja atakuwa na ya kusema ili kuimarisha imani ya waamini kwa wale ambao watafika katika hizo wiki mbili za neema. Ni wiki muhimu sana katika maisha yetu sisi waamini wa parokia ya Kizito. Ni wiki muhimu sana kupata mafundisho ambayo ni sahihi ya Kanisa Katoliki katika nyanja mbalimbali. Nasema mafundisho sahihi, kupata ile elimu ambayo ni Kanisa Katoliki inatufundisha na sio mafundisho mengine ambayo sio sahihi. Na hivyo wale ambao watashiriki hizi wiki mbili, kwa kweli watapata mengi sana na wataneemeka. Ndio tunasema wiki za neema. Wataneemeka, watajikuta imani yao inazidi kuimarika, imani yao inazidi kuota mizizi katika mioyo yao, na hivyo wasiwe wepesi tena wa kuyumbishwa. Tumesikia katika somo la kwanza kitabu cha nabii Isaya, twendeni katika mlima wa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana tupate kufundishwa ili tuweze kutembea katika mapito yake. Hizi wiki mbili sasa tunakuja katika mlima wa Bwana, tunakuja nyumbani kwa Bwana tupate kufundishwa, na tukishafundishwa kinachobakia nini? Tuende katika mapito yake, tutembee katika mapito yake, kwamba sasa tunafundishwa Wawe umoja kama yeye na Baba yake walivyo wamoja. Aliwaombea kama tumesikia katika Injili. Ni kitu muhimu sana kwamba wale ambao wanashiriki imani moja, sisi ambao tunashiriki imani ya Kikristo, imani ya Kikatoliki, tukaendelea kuwa wamoja, kuwa wamoja na sio kugawanyika. Na hivyo haipendezi wala haifurahishi kuona mwenzetu Mkatoliki leo yuko hapa, kesho yuko kule, kesho kutwa yuko kule, na hivyo hivyo anazunguka zunguka. Na katika kuzunguka zunguka huko, mwishoni hajui tena ni kipi anayumba, anayumbishwa kiimani. Atafundishwa hiki, pale atafundishwa kile, na kule atafundishwa kile. Sasa anakuwa na mkanganyiko wa mawazo. Yule anayebakia katika imani hiyo hiyo moja bila kujichanganya changanya na mafundisho mengine, huyo anakuwa imara, na ndicho ambacho tunachotaka, ndicho ambacho tunachotaka kwamba watu wabakie na mafundisho sahihi na wasiyumbishwe, wasiyumbishwe kabisa na mafundisho mengine. Sawa, wako Wakatoliki ambao watafika katika ibada ya misa labda Jumapili, na baada ya hapo, baada ya misa ataenda sehemu fulani huko kwenda kupata mahubiri tena. Na Jumapili nyingine pengine baada ya ibada hapo ataenda tena sijui wapi sehemu nyingine huko. Ndicho ambacho tunachokifikiria kipindi hiki. Hii ni hatari kabisa, ni hatari. Kuchanganya namna hii, mwishowe mtu unakuwa na imani ambayo ni ya kuyumba yumba, na tena unafika mahali unakata tamaa, umeshavurugwa katika akili yako, umeshavurugwa kwa sababu hapa umeambiwa hiki, pale umeambiwa vile, pale umeambiwa vile. Sasa akili mwako ni vurugu tu. Tusiyumbishwe ndugu zangu, na tena tuwe watu ambao wenye kufanya nini? Wenye kuridhika, watu ambao wanaona kwamba Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule. Kuwa na imani thabiti. Hakuna kusema kwamba huyu Mungu ambaye anakuja kumtafuta hapa hana nguvu kama labda Mungu mwingine ambaye anaenda kumtafuta sehemu nyingine. Tunajidanganya, tunajidanganya. Bakia imara katika imani yako ya Kikristo, imani ya Kikatoliki. Tusikubali kuyumba yumba. Na enzi zetu sasa hivi ni enzi za, kuna changamoto nyingi sana za maisha. Watu wanatafuta kazi maelfu kwa maelfu wanatafuta kazi. Kuna magonjwa ya namna mbalimbali yanayotesa watu. Kuna ndoa zinaingia changamoto, vurugu kazini. Kwa hiyo kipindi hiki kuna changamoto nyingi zinazomkumba mtu, na hivyo mtu anajaribu kutafuta suluhisho. Basi mtu anafikiri kwamba labda kwenda kusikiliza mahubiri kule, nitapata mahubiri sehemu fulani, changamoto zangu zitaisha. Maana kuna wengine dini za kuhubiri miujiza, kuhubiri miujiza. Na mtu akisikia mambo ya miujiza anavutiwa. Mimi sina mtoto, nikienda huko nitapata mtoto. Mimi sina kazi, nikienda huko nitapata kazi. Mimi ndoa yangu imevurugika, nikienda huko mambo yatatengamaa. Hivyo watu wana imani kwa sababu ya mvuto wa hiyo kwamba miujiza. Watu sasa hivi wako rahisi sana kukimbilia kitu ambacho kinaitwa miujiza. Watu wanaenda kutafuta miujiza.
Tunaangamia kabisa, kwa sababu tutavurugwa na mwishoni tutamwacha Mungu, tutakata tamaa na tutamwacha Mungu. Wako mtu anaweza kajiamkia tu akajiita nabii, mtu anajiamkia akajiita mtume, akaanza mafundisho yake, anaanza mafundisho tu, mtu amejitokezea tu anaanza mafundisho yake na kuvutia watu kwa namna mbalimbali, na unaona watu wanaanza kumfuata. Anavutia watu kwa namna mbalimbali, na watu wanasalimu, wanarudi, wanaenda huko. Niliwahi kuona clip moja, mhubiri mmoja amesimama ndani ya pipa, pipa lina maji, pipa limemfika kiunoni na mna maji, alafu ana kikombe, yeye yumo humo ndani, yumo humo ndani, sijui ameoga kwanza, sijui, na yuko na kikombe, na watu wanakuja kwa mstari, watu wanakuja kwa mstari, wana shida mbalimbali, watu wana shida mbalimbali. Basi anachota yale maji humo aliposimama, anachota na kile kikombe, anachota hivi, haya, mtu anakunywa, Mtu anakunywa. Watu wanakuja mstari kama tunavyokuja labda wakati wa kutoa sadaka au wakati gani, au kushughulika. Watu wanakuja namna ile, wanakunywa maji haya ambayo mtu sijui ameoga humo ndani na amesimama humo. Klipu nyingine niliwahi kuona mtu mhubiri amekaa kwenye stuli ndefu, stuli ndefu kabisa, na ana maji, alafu wanakuja watu, Wanakuja watu, yale maji kwa sababu yuko katika stuli ndefu, basi mtu anakuja yuko kwa chini yake, anachukua ile maji, ananawa uso, ananawa uso na maji aliyonawia yanamdondokea huyu mtu aliyoko hapo chini, anaondoka. Hivyo hivyo watu wanakuja, watu wengi tu, watu wengi tu. Labda watu wameshasadikishwa kwamba kwa kunywa maji hayo au kwa kumwagikiwa maji hayo shida zote zinaisha. Labda ni watu wameshasadikishwa namna hiyo. Kwa hiyo siku hizi wako wahubiri wa aina mbalimbali ambao wanarubuni watu, wanavutia watu kwa mafundisho yao, na watu wanakwenda huko, watu wanakwenda, watu wanakuwa na imani, wanakwenda huko. Itafikia hatua sasa hata watu watanyweshwa vitu vya ajabu. Watu watanyweshwa vitu vya ajabu kwa sababu ya kuamini. Au mtu utaambiwa kwamba mtu labda ni maskini, unaambiwa haya, funga macho, fungua pochi yako, haya fanya hivi na hivi. Baada ya muda utakuta pochi itajaa hela. Au endesha gari, ukiwa umefunga mikono utapata gari. Vitu vya namna hiyo, na mengine ambayo yanaendelea mnayajua, na mengine ambayo bado yatazuka, yatatokea, na watu wanamiminika huko maelfu kwa maelfu, kwa sababu wanatafuta miujiza. Huhitaji kutendewa makuu kwa kuyumbayumba. Ukiwa na imani yako thabiti na una changamoto zinazokukabili, ukimwomba Mungu kwa hiyo imani thabiti, changamoto hizo zinapata suluhisho. Ila kama huna imani thabiti, matokeo yake ndiyo hayo ya kuanza kuyumba yumba, na familia nyingi zinaanza kusambaratika kwa sababu mmoja anabakia mwaminifu katika imani yake na mwingine anaanza kuyumbayumba. Tuseme wazazi, Labda mwanaume anabakia na imani yake bado Katoliki, na mwanamke anayumbishwa, kwa sababu kina mama ni rahisi sana kuyumbishwa, ni rahisi sana. Hata magonjwa yanashambulia kina mama zaidi kuliko wanaume, sijui kwa nini. Ni rahisi sana. Mwanamke rahisi sana kuchukuliwa na mafundisho ya mtu mwingine. Sasa katika familia ukute mwanaume bado anatembea tembea na Katoliki yake safi, lakini mama katika familia anaanza kuyumba yumba, kesho kule, kesho kutwa kule na kadhalika. Ule uthabiti wa familia haupo tena, uthabiti wa familia unatoweka kwa sababu huyu anaanza kukumbatia imani nyingine, anaanza kuyumbishwa yumbishwa, na tena wakati mwingine anaanza katika mafundisho ya ajabu ajabu ya kupinga hayo ya Kikatoliki, ya kupinga hayo ya Kikatoliki. Ndugu zangu, tuwe imara, tusiwe watu rahisi wa kuyumbayumba, tusipeperushwe kama makaratasi. Tunapeperushwa kama makaratasi na hivi kabisa. Ukiangalia sema kwenye tunapotolewa mahubiri mbalimbali, wapo watu ambao wanaotoka katika ibada huku kanisa Katoliki, wamemaliza ibada, alafu baadaye ya hapo anaenda huko. Jamani, tubakie imara katika imani yetu, tusiyumbe yumbe. Tafadhali tusiyumbe yumbe, tubakie imara. Ukikubali kuyumba yumba, mwishoni utakata tamaa na utaangamia kama nilivyosema, utaangamia. Hizi wiki mbili za neema za kutufanya tuimarike zaidi, tuje kwa wingi, tuwaambie ndugu zetu huko madukani, marafiki zetu sehemu mbalimbali, waje kuchota neema katika hizi wiki mbili. Twendeni katika mlima wa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana tupate kufundishwa ili tutembee katika mapito yake. Tumesikia kuja kwa wingi na tutajikuta katika parokia yetu tunaendelea kuwa imara, na kama Kristo alivyoliombea kanisa, alivyowaombea wafuasi wake, basi hizi wiki mbili, licha ya kwamba tunaimarishwa na mafundisho mbalimbali, lakini pia ni fursa pia ya kujiombea, ni fursa ya kuombeana ili tuwe kitu kimoja, tusiyumbe, tusiyumbishwe. Hatuwezi kusema kwamba tuko wamoja kama baada ya ibada hapa wewe unaenda sehemu nyingine tena, ule ushirika uko wapi? Basi ndugu zangu wapendwa, tumuombe Kristo ambaye aliliombea kanisa, ambaye aliwaombea wafuasi wake wawe kitu kimoja, atujalie neema zake kipindi hiki cha wiki mbili, tuweze kweli kufaidika kiroho na tuweze kutembea katika mapito yake, yale ambayo Kristo alituachia, ambayo ni sahihi, tuweze kuyazingatia katika maisha yetu siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Kristo kabla ya kuaga dunia aliwaagiza mitume watangaze habari ya ufalme wa Mungu duniani kote. Tumuombe.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. Uwakumbushe Wakristo wote wajibu wao katika kueneza Injili, ee Bwana. Utume wamisionari waende katika nchi zote na kuwahubiria watu wote, ee Bwana. Uwasaidie Wakristo wote, wasaidie kueneza habari njema kwa mfano mwema, sala na sadaka, ee Bwana. Uwape wanadamu wote wapate nafasi ya kusikia neno lako, ee Bwana. Uwape waumini wa dini ya asili neema ya kusadiki na kuongoka, ee Bwana. Uwapokee pia wakosefu na wapotofu wakikurudia kwa majuto na mapendo, ee Bwana. Wafungulie wanadamu wote mbingu, wapate kushiriki karamu yako milele, ee Bwana.
E Baba wa ulimwengu, wakusanye watu wote katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tupate kutakasa popote pale mtakasa. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na jumuiya ya mbingu na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezeshaji wa Roho Mtakatifu, unakitia uzima kitu chote na kukitakatifuza. Wala huachi kufanya watu kwako, ili kutoka makao ya tupate mafumbo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, toa mkate na akishukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hili ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara na dhabihu inayosafishwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Kizito, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada kwa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyo aliye kafara na mpatanishi wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha kanisa lako katika imani na mapendo, kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Francis na askofu wetu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Msoba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi Mheshimiwa sana Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, waheshimiwa mapadre wenzangu, ndugu zangu kamati tendaji, wawakilishi mliopo, waamini wote, wanakwaya, rafiki zetu, somo wa parokia yetu Kizito na wanakwaya wenyeji wenu Tumaini Media, Radio Maria na Jugo. Tunawashukuru sana kwa kuja kwenu kuunga mkono juhudi za kufunuana bongo. Tunafunuana bongo kuhusu imani Katoliki. Jana niliona kibonzo kwenye WhatsApp kwamba leo hakutakuwepo na huduma ya uponyaji kwa sababu mchungaji ni mgonjwa. Uponyaji haupo kwa sababu maombezi na mponyaji mchungaji anaumwa. Sasa sisi Wakatoliki tunabidi kwenda mbali ya hilo, kuwa na elimu juu ya imani juu ya hilo kwamba mponyaji wetu wa mwisho ni nani? Kristo na Mungu Baba au Utatu Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo tumewaalika mapadre 12 wabobezi, wataalamu wa kufafanua, kuelekeza na kufundisha. Kwa hivi kama kwaya mlioimba Mimina Neema, hizi siku 15 ni za kumiminiwa neema kwa walio tayari, na namna ya kupokea neema hizo na baraka hizo ni kuwasili tu katika viwanja vya Mtakatifu Kizito kuanzia saa 10 mpaka 12:30 kila siku mfululizo. Na kwa sababu hiyo niwaombe wanakwaya wa Mtakatifu Kizito mtuimbie wimbo huu kabla tujapata baraka. Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo. Ae, ae.
Kushoto tunaye paroko wa Kipengere, Padre Evodius Nachenga, naomba uamke unyoshe mkono. Huyo baba askofu umeshamwona ndo ametuongozea misa. Na Padre Baula Novatus, usimame na wewe uongoze kwa kunyosha mkono. Huyo Baula atakuwa na vipindi viwili katikati ya hayo matoa mawili juu ya maisha ya familia na ndoa. Kwa hiyo tujipange, wale ambao tulikuwa tunajiandaa kuachana, kuna dawa, ipo dawa ya kubaki pamoja. Na baba askofu, basi tunakuomba kama una la kuongeza au kubariki, tumeandaa mazingira ya kukaa nawe kidogo, kwa sababu umekubali kuja kwetu. Ni mara yake ya kwanza kuja hapa kama baba askofu. Kwa hivyo tunampokea kwa shangwe, tupige makofi na vigelegele. Karibuni sana, hapa ni nyumbani kwako.
Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadre, sista na ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Kweli ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, si tu baada ya kuwa askofu, lakini kwa kweli tangu nizaliwe nilikuwa sijafika hapa. Mara ya kwanza kabisa kufika katika kanisa hili au katika parokia hii. Na kama mnavyojua, parokia hii iko chini ya dekania ya Mtakatifu Gaspari, na hii dekania iko chini ya Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi. Na paroko alipoongea na mimi kuhusu ufunguzi wa hii neema, wiki mbili za neema, nilimwambia waziwazi kwamba kule si kanda yangu, si maeneo yangu, lakini alikuwa ameshaongea na askofu mkuu, basi pale nikapata nguvu za kuja walau kufanya ufunguzi wa hizi wiki mbili za neema. Nimefurahi kufika kwenu na parokia ya Mtakatifu Kizito. Imekuwa fursa kwangu kufika hapa, na sikusita aliponiambia kwamba nije na Askofu Mkuu Yuda Tadeo, nikaja kwa furaha kabisa, kwa sababu najua kwamba kwa kweli ni jambo jema kabisa, wiki mbili za neema. Kufungua tukio hilo kwa ibada ya misa ni jambo muhimu sana, kwa sababu kanisa linapenda watu wawe wameimarishwa vizuri kabisa kabisa kiimani, na kama alivyosema, wanakuja wataalamu, amesema mapadri kuna wawili namna hiyo, watakuja hapa kutoa mada mbalimbali zinazohusiana na maisha yetu kama Wakatoliki. Ni kipindi cha neema. Naombeni tena watu mjumuike na muambie wengine ambao walihofia kuweza kufika hapa waje wachote neema, chote neema kabisa, ili maisha yao yampendeze Mungu. Hivyo ninawatakieni kipindi kizuri cha hizi wiki za neema. Mwenyezi Mungu aongoze yote ili kusudi mwishoni kabisa kabisa watu waweze kusema kwamba kwa kweli hizi wiki zimekuwa kweli za neema. Yaani mtu ajisikie kabisa kwamba kuna kitu kimemjia katika moyo wake, aone maisha yake sasa ni tofauti na kabla hizo wiki mbili za neema. Kumbe karibuni sana na Mwenyezi Mungu awaendelee kuwabariki. Asanteni sana kwaya kwa kutuimbia, na wakati tunaimba ule wimbo wa mimina mimina wanazunguka namna hii, basi neema zimerudi nyumbani, zimekuwa zinatuangukia kama hamkusikia, sababu mimi nimesikia neema zimeniangukia. Basi asanteni sana kwaya kwa kutuongoza kwa nyimbo katika ibada ya misa. Paroko, asante kwa mwaliko ulionipatia, na nawatakia kila Njema katika parokia hii hizi wiki mbili, na sio hizi wiki mbili tu, na maisha ya huko baadaye. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo. Tusisahau kuwashukuru mapadri ambao wamekuja kuunganika na sisi katika ibada ya misa. Nilikuta tuko na maparoko, lakini nimekuta na mapadri kadhaa wamekuja mapadri. Asanteni sana kwa kujumuika pamoja nasi kutia uzito hili tukio la ufunguzi. Asanteni sana. Sasa ndugu waumini, naomba tusimame na kuinamisha vichwa tupate baraka za misa. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Natoka salama. Nimejua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Naona wazi kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Kwenye furaha wewe ni Mungu kila wakati. Kwenye magumu bado wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu kila wakati. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, nakuja ninaimba wimbo watu wakutukuze. Nakuja nimebeba na kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele. Nakuja nimebeba shangwe na chereko, nakuja